Kwa niaba ya uongozi wa taasisi yetu ili kuwakaribisha kusikiliza na kupata mafunzo haya mafupi ya afya kupitia elimu mtandao. Pamoja na njia nyingine ambazo huwa tunazitumia kuwapatia mafunzo aina hii kama vile semina, washa, makongamano, tumeamua pia kutumia njia hii ya elimu iweze kuwafikia watumishi wengi kwa kuzingatia kuwa idadi ya watumishi katika ofisi yetu imekuwa ikiongezeka na vile vile idadi ya ofisi zimeongezeka na kufikia 108 katika wilaya na mikoa yote ya Tanzania. Aidha, taasisi yetu hivi sasa ina zaidi ya watumishi 1000, hivyo ni muhimu sana kuzingatia tahadhari za kiafya ili kulinda nguvu kazi yetu kwa maslahi ya taifa na taasisi yetu kwa ujumla. Bila kuwa na afya imara na bora, hata ufanisi wa utoaji huduma na utendaji wetu utaathirika. Hivyo ninawaomba kila mmoja apate muda wa kupitia moju mafunzo haya na kumwelimisha mwenzie pia. Ni imani yetu katika taasisi ya NPS kwamba haki, amani, usalama kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu ambayo ni kauli mbiu yetu itawezekana kufikiwa tukiwa na afya njema na bora. Hivyo nawatakia ufuatiliaji, uzingatiaji mwema wa mafunzo haya. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Ahmad Idi, ni mfamasia, natokea chuo cha science cha City College tawi la Dodoma. Ndugu wafanyakazi wa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, karibuni sana. Leo tuzungumzie umuhimu wa afya zetu. Bila kuwa na afya bora ni ngumu sana kutekeleza majukumu yetu ya kila siku. Leo tumefika kwenye Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kuzungumzia magonjwa sugu, yale ambayo yanaambukizwa na yale yasiyoambukizwa, ikiwemo ugonjwa wa homa ya ini ambao kwa siku za karibuni umekuwa hatari zaidi, pengine kuzidi hata ugonjwa wa virusi vya ukimwi. Leo tutajikita zaidi kwenye swala zima la kutoa elimu kwa namna gani magonjwa sugu yanaambukizwa na namna gani ambao tayari wameshaambukizwa au wanaishi na magonjwa hayo wanaweza wakaimarisha vipi afya zao. Lakini pia tutazungumzia na tutatoa elimu juu ya matumizi sahihi ya dawa.
Kutoka Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, leo tunaangazia magonjwa sugu na matumizi sahihi ya dawa. Mimi naitwa Ashraf, ni mtaalam wa dawa na matumizi sahihi ya dawa. Magonjwa sugu. Utangulizi. Magonjwa sugu ni magonjwa yanayodumu kwa muda mrefu, mara nyingi zaidi ya miezi 3, na mara nyingi hayaponi kabisa, lakini yanaweza kudhibitiwa. Mfano wa magonjwa sugu ni kisukari, shinikizo la juu la damu, magonjwa ya moyo, saratani pamoja na pumu. Hayo ni magonjwa sugu. Sababu za kupata magonjwa sugu: mtindo wa maisha usiofaa, mfano ulaji usio mzuri na kutofanya mazoezi, uvutaji wa sigara na unywaji pombe kupita kiasi, kurithi kutoka kwa familia, mazingira yenye uchafu au yasiyo salama. Watu walio kwenye hatari zaidi ya kupata magonjwa sugu ni wazee, watu wenye historia ya familia ya magonjwa sugu, watu wenye uzito uliopitiliza na wale wanaoishi maisha ya kutojali afya. Njia za kujikinga na magonjwa sugu: kufanya mazoezi mara kwa mara, kula chakula chenye lishe bora, kuepuka matumizi ya tumbaku pamoja na pombe, kufanya vipimo vya afya mara kwa mara, lakini pia kudhibiti msongo wa mawazo. Tuangalie matumizi sahihi ya dawa.
Matumizi sahihi ya dawa ni kutumia dawa kwa njia iliyoshauriwa na mtaalam wa afya kwa lengo la kutibu au kudhibiti ugonjwa. Je, ni yapi matumizi sahihi ya dawa? Kufuata maelekezo ya daktari au mfamasia, kutumia dozi sahihi au kipimo sahihi na katika muda sahihi, kuepuka kugawana au kushare dawa na mtu mwingine hata kama ni ndugu yako, kuepuka kununua dawa kiholela bila ushauri wa kitaalamu. Je, ni zipi faida za matumizi sahihi ya dawa? Matumizi sahihi ya dawa husaidia kupona haraka na kudhibiti ugonjwa, lakini pia hupunguza hatari ya madhara makubwa ya ugonjwa, huzuia magonjwa kuwa sugu, hupunguza gharama ya matibabu ya muda mrefu. Njia zipi za kuhakikisha dawa zinatumiwa vizuri? Kwanza ni kusoma na kufuata maagizo yaliyo kwenye lebo ya dawa yako. Lakini pili, kuwa na mawasiliano ya karibu na mtaalamu wako wa afya. Tatu, kutunza dawa mahali salama. Na mwisho, kujiepusha na dawa bandia au feki. Hizi ni hasara za kutotumia dawa vizuri: ugonjwa kuwa sugu au kuwa mbaya zaidi, lakini utapata madhara ya kiafya kama vile sumu kujaa mwilini na kuathiri ini au figo. Utapata gharama kubwa za matibabu hapo baadaye na kupoteza maisha kwa sababu ya matumizi mabaya ya dawa. Njia za kuepuka matumizi yasiyo sahihi ya dawa: kutumia dawa kwa ushauri wa daktari au mfamasia pekee, lakini pia kutunza kumbukumbu ya dawa ulizowahi kutumia au unazotumia sasa. Mwisho ni kujiepusha na dawa zisizo na vibali rasmi. Hizo ni njia za kuepuka matumizi yasiyo sahihi ya dawa. Tuangalie namna gani matumizi mabaya ya dawa yanahusishwa au yanahusiana kwa karibu na homa ya ini, yani hepatitis. Matumizi mabaya ya dawa ni tatizo kubwa la kiafya linaloongeza hatari ya kupata hepatitis, ugonjwa au homa ya ini inayosababishwa na virusi, pombe au dawa. Dawa za kulevya pamoja na dawa zingine zinaweza kuharibu seli za ini lako moja kwa moja na kudhoofisha kinga na kuongeza hatari ya maambukizi ya hepatitis B au hepatitis C kupitia matumizi ya sindano kwa wale wanaojidunga dawa za kulevya. Aina za hepatitis zinazohusiana na dawa. Hepatitis B. Hepatitis B huambukizwa kupitia damu au majimaji ya mwilini, hasa kwa watu wanaotumia sindano kwa kujidunga dawa za kulevya. Hepatitis C husababisha cirrhosis au ini kukakamaa na saratani ya ini na huambukizwa kwa njia sawa na hepatitis B. Njia za kujikinga na hepatitis au homa ya ini. Epuka matumizi ya dawa za kulevya.
Epuka matumizi holela ya dawa, mfano paracetamol au ibuprofen. Hizi ni dawa za maumivu, zikitumiwa vibaya zinaweza kuharibu ini lako. Epuka pia kutumia sindano zilizotumika kwa wale wanaojidunga madawa ya kulevya. Lakini unashauriwa kupima hepatitis au homa ya ini mara kwa mara. Njia nyingine ni kupata chanjo ya hepatitis B. Lakini hakikisha matumizi salama ya sindano. Mwisho kabisa, jitahidi kula lishe bora. Hitimisho la hili, unapaswa kujikinga na magonjwa sugu na kutumia dawa kwa usahihi. Hiyo ni hatua muhimu ya kuimarisha afya ya mtu binafsi na jamii kwa ujumla. Lakini pia elimu na mitindo bora ya maisha inaweza kuimarisha afya zetu na kuzuia magonjwa sugu na madhara ya matumizi mabaya ya dawa hapo mbeleni. Nawatakia afya njema.
Kwa majina naitwa Dr. Lucas Mwangata, daktari wa magonjwa ya binadamu kutokea Wizara ya Afya. Baada ya kupata elimu kutoka kwa mtaalamu aliyopita kuhusu magonjwa yasiyoambukizika, homa ya ini, sukari na presha. Kwanza kabisa tuna Ofisi ya Taifa ya Mashtaka Tanzania kwa kuwa wa kwanza kwa kutoa elimu kwa wafanyakazi wake kuhusu magonjwa yasiyoambukizika. Sasa hivi magonjwa yasiyoambukizika imekuwa ni janga la kitaifa. Hili zoezi la kutoa elimu limefanyika, limeanza mwaka jana katika Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Wafanyakazi mbalimbali wamepata huduma hii ambayo ilikuwa ni presha, sukari na homa ya ini. Lakini sisi kama sisi watu wa Wizara ya Afya tumesisitiza sana taasisi mbalimbali za serikali iendelee kutoa huduma kuwaelimisha wafanyakazi wake kuhusu magonjwa yasiyoambukizika. Homa ya ini sasa hivi imekuwa ni janga la kitaifa. 15% imeonekana ni wagonjwa ambao wameshaathirika na ugonjwa wa ini ambao wanaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali zetu Tanzania. Hivyo basi tunaishauri Ofisi ya Mashtaka waendelee kuwasisitiza wafanyakazi wake, waendelee kuwapatia huduma wataalamu wa afya ambao nchi nzima wapo wanatoa elimu ya afya kuhusu magonjwa yasiyoambukizika. Baada ya zoezi kutamalaki siku ya leo, kwa wale watu ambao wamekutwa na matatizo hayo, tunawashauri waende hospitalini wakapate vipimo, wakapate huduma ili waendelee, ili wawe nguvu kazi katika taifa letu. Umuhimu wa kufanya zoezi hili, kwanza mtu anajitambua kwamba yupo upande gani, ana shida au ameathirika na huu ugonjwa homa ya ini au hajaathirika. Na ukikuta kama mtu hajaathirika au hujapata shida ya homa ya ini, tunakusisitiza uendelee kufanya mazoezi. Na bahati nzuri sasa hivi taasisi za serikali au ofisi za serikali au wizara za serikali, karibia watu wote wafanyakazi wote sasa hivi wana mabonanza ya kila wiki au ya kila mwezi kuendelea kufanya mazoezi. Hii inaimarisha afya zetu na utimamu wa akili.
Karibu.
Kwa majina naitwa Bashiru Njoki, ni mtumishi Ofisi ya Taifa Mashtaka na mwenyekiti wa Chama cha Wafanyakazi NPS. Kwa niaba ya ofisi ya Chama cha Wafanyakazi na watumishi wote kwa ujumla Tanzania NPS, napenda kuchukua fursa hii kumshukuru mwajiri mkuu Mheshimiwa Sylvester Mwakitalu na naibu mkurugenzi wa mashtaka mamangu Bibiana Kileo kwa tukio hili ambalo ametufanyia watumishi la kucheki afya zetu na kujali afya zetu. Kwa kweli ni jambo la msingi, kwa sababu tafsiri ya chama chetu cha wafanyakazi kwa jina inaitwa Chama cha Wafanyakazi na afya zake na afya zao. Yaani hapa ametimiza wajibu mkubwa na kilio cha chama cha wafanyakazi Kutetea masilahi ya watumishi, sio masilahi tu, pamoja na afya. Napenda taarifa au elimu wanayoitoa madaktari wetu na wakurufunzi kuhusu juu ya swala la afya. Nachukua fursa hii kuwaasa watumishi wenzangu kufuata maagizo ya madaktari na kuzingatia afya zetu. Naomba hili zoezi kwa kweli, Mheshimiwa Mkuu wa Taasisi, kwa kuwa ofisi za NPS ziko mikoa yote Tanzania bara, na siku ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Taasisi anapokutana na watumishi wake wa mikoa yote alitoa maelekezo kwamba waendesha mashtaka wa mikoa kuzingatia swala hili la afya. Nina imani watumishi wenzangu walioko huko mikoani watakuwa wameshachukua fursa hii ya zoezi la kupima afya zetu.